Experience, you can just click that section.
Kwenye mkutano na wakulima pamoja na washikadau wa kisayansi, mkurugenzi wa idara ya utabiri ya hali ya hewa Callistus Wachana amewataka wakulima kuzingatia utabiri unaotolewa na idara hiyo ili kujua wakati mwafaka wa kuvuna mazao yao shambani.
Kilimo hii hali ya hewa kwanza inaweza, kama tusipojipanga, inaweza kufanya tukuwe na post harvest losses kwa mahindi, tunaweza kupoteza. Kwanza vile tulikuwa huwa tunatoa hiyo habari, tumepunguza viwango vya mahindi kuoza kulingana na mvua. Sasa wakulima wanaweza kutumia especially weekly focus yenye tunatoa katika kila wiki, wajue siku gani yenye wanaweza kuvuna mahindi, alafu kama kuna mvua basi wanaongojea.
Hapo awali baadhi ya wakulima wa zao la mahindi walichukua muda mrefu kuvuna, hali iliyosababisha mazao mengi kuharibikia shambani.
I expect that with the experts who are here, knowing what kind of climate we will be experiencing in the short term, we'll be able to advise our farmers and also start linking them with the markets. For example, if we know that the rains will be depressed, what type of crops? We are known for growing maize. If we know that we will not get adequate rains to sustain the growth of maize, we can link our farmers to other markets. For example, we can tell them grow sorghum, and by that time we should also be looking for the market for sorghum.
Baadhi ya viongozi wamewasihi wakulima kutouza mahindi yao kwa wafanyabiashara kwa bei ya chini ili kuepuka hasara wakati serikali itakapoanza kuwanunulia wakulima mahindi.
Gavana ya Trans Nzoia angalie namna ya kusaidia wakulima hapa, watu wasianze kuuzauza mahindi ovyo ovyo. Kama kuna store kubwa kama hii ya cereal Kitale na ya Kapenguria na ya Moi's Bridge, mahindi inunuliwe, alafu bei saa ile bei mahindi imechungwa isipotee potee ovyo ovyo, bei inapanda wapi? Napanda juu. So si hasara tukianza kuweka mimea yetu vizuri ili tuweze kupata bei ya gunia moja shilingi 3,000 na kwenda mbele.
Kulingana na wakulima, huenda wakasusia kilimo cha mahindi sababu ya kudorora kwa bei, huku wengi wao wakitaka serikali kununua kwa bei nzuri. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.